Namna ambavyo tunapataje ushindi, lakini cha pili tunawabebesha namna ambavyo wanagawana pesa kabla hawajafanyaje, hawajapata.
Hawajazipata.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanaotoa hizi ahadi, wao wanawapa vijana motisha baada ya mechi kufanyaje, kwisha. Mazingira ya Kitanzania yanajulikana. Unapokwenda kumwahidi mchezaji yuko uwanjani tayari ameshanunua kiwanja pamoja na nini na gari, kwa hiyo unamtoa katika nini, katika reli. Kikubwa ni jambo jema, lakini niwaombe sana hizi ahadi zio zinaahidiwa baada ya mechi kufanyaje, kuchezwa. Kiswahili vijana kabla ya mechi.
Lakini morali ni muhimu kabla ya mechi ili
Sijaikataa, nimesema morali tu tunawapa baada ya mechi kufanyaje, kupata matokeo. Tunapoenda kuwapa morali kabla ya matokeo, maana yake kuna mzigo mwingine tunaongezea ndani ya vichwa vyao. Wanapiga hesabu ya kutoa, ya kugawanya na nini na kwenda kununua baada ya kupata nini, pesa. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanaweza kutoka kwenye jambo la nini, la msingi. Zawadi hizi ziwepo, lakini baada ya nini, matokeo.
Matokeo haya yanakuwa ni sehemu ya sababu ama kigezo cha Watanzania wengi kutokuwa wazalendo kujitokeza kiwanjani kusapoti timu yao ya taifa pindi inapokuwa uwanjani.
Kimsingi Watanzania wanapokuja kuisupport timu yao hakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Walipokosa matokeo kila mmoja anafanyaje? Anaumia, lakini hakuna namna. Siku zote ni waombe wa Tanzania, subira ni jambo la msingi. Tuendelee kusubiri, tuendelee kufanyaje? Kusupport ili kuhakikisha kila jambo linakwenda kukaa nini? Linakaa sawa sawa.
Leo mwenyewe unapata subira sasa hapa.
Subira lazima ziwepo.
Unasubiri mpaka lini?
Mwaka jana timu imequalify. Hii ndio mechi ya kwanza. Tunahitaji kucheza mechi ya pili, tunahitaji kucheza mechi ya tatu na kucheza mechi ya nne. Nimezungumza hapo awali, mara nyingi tunapocheza katika mechi timu ya taifa, hususan katika uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo yetu yanakuwa magumu sana. Tumequalify mara mbili tukiwa nje ya nchi. Tumequalify mwaka jana kwenda AFCON ya 23 24, tumequalify tukiwa Morocco tukicheza na nani? Na Niger, tunawafunga goli moja. Tumeondolewa katika matumaini tulipocheza na Cranes ya nini? Ya Uganda, kama unakumbuka. Timu imetimia.
Nakumbuka vizuri.
Tuna akina Samatta, akina Simon Msuva, Waganda walitufunga katika uwanja. Kwa hiyo kikubwa niwaambie Watanzania, ni kweli tumeumia na matokeo kwa sababu tulitarajia kupata matokeo mazuri. Tumepata pointi moja, ni kumshukuru Mungu na kuendelea na maisha mengine.
Hapo sasa kwenye kunanelewa.
Hatuwezi kukata tamaa mechi ya kwanza.
Umemshinda Ethiopia, kuna kina Guinea na Congo.
This is football. Kwenye mpira unaweza ukamshinda Ethiopia, lakini akija Guinea ukapata point tatu.
Okay.
Akija Mkongo ya Mayele.
Unaweza kupata point tatu.
Congo DR Mayele.
Na nimesema siku zote tukicheza ugenini tunacheza vizuri kuliko nyumbani.
Sawa sawa.
Bado natafakari na kujiuliza.
Sawa sawa.
Na ndio maana waandishi wa habari natoa ushahidi. Tumequalify 23 24 tukiwa Morocco tukicheza na Niger.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mechi ya mwisho ambayo tulitakiwa qualify tumecheza na Uganda tukafanyaje? Tukafungwa. Full squad. Bwana Samatta, Simon Msuva, timu yote, lakini tukapotea hapa tukafungwa, nakumbuka goli moja. Tukaenda Niger, Morocco, tukapata goli moja, timu kafanyaje? Ikaqualify. Si wakati huu wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kupeana moyo ili kuhakikisha tunakwenda kushinda hii vita.
Vipi performance imekuridhisha?
Performance hakuna mtu ambaye aliokosa kuiona, kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Kwa hiyo yeye atabeba namna imemridhisha au kufanyaje? Haikumridhisha.
Swali langu liko
Lakini
Wewe hajakuridhisha.
kwako.
mimi nimesema performance nimeiona haikuwa nzuri ambayo Watanzania waliotarajia.
Kwa maana hujaridhisha.
Hujaridhika.
Hatujaridhishwa kwa asilimia 100 na nini na performance. Lakini this is football, ndio mpira.
Sawa sawa.
Kuna jitihada, kuna kudra.
Sawa sawa.
Jitihada zilifanyika ili kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani. Lakini kudra imekwenda kuamua. Tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Tunajipanga kwa mechi ambazo zinafanyaje?
KISUGU, hapo kwenye kudra kuna ile kusema kwamba tumecheza vizuri, tumekosa kosa nafasi, kipa ameokoa, lakini sisi hata kucheza umesema mwenyewe hujaridhika hapo namna tulivyocheza.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Sahihi.
Mpira ni mchezo, kila mmoja amefanyaje?
Na ndio maana hujaridhika.
Ameona.
Sawa.
Technical bench litarudi. Hii sio klabu, hii ni timu ya taifa. Mimi naamini kuna watu wengine wataongezeka na kuna watu wengine watafanyaje? Wataondoka.
Hapo kwenye imani yako ya wale wa kuongezeka, unadhani nani pengine tukimpata pale itakuwa vizuri?
Ni kazi ya kitaaluma, tumwachie Mwalimu Mohamed Morocco.
Eh?
Ndio aliyopewa dhamana kuwasimamia Watanzania milioni.
Lakini wewe unaamini wataongezeka?
Nimesema ni kazi ya kitaaluma, tuachie Mohamed Morocco aliyepewa dhamana kuwasimamia milioni 60. Sio? Katika nini? Katika mpira.
Lakini si unaamini wataongezeka?
Nimesema ni kazi ya mwalimu Mohamed Morocco. Akiona kuna haki ya kuongeza, kuna hadhi ya kuongeza ataongeza, akiona hana sababu ya kuongeza ataongeza.
Umebadilika eh?
Hatuwezi kuingia kwenye nini? Kwenye taaluma. Sisi kama mashabiki, kama sisi wa Tanzania, kazi yetu ni kujitoa kuja kuisupport. Niwapongeze sana Watanzania. Wamekuja kwa wingi, wamesupport timu yao, wamepata matokeo ambayo hawakutarajia kufanyaje kuyapata. This is football.
Una baya. Yawi ingebadilisha nini kwenye haya matokeo ambayo yamepatikana ndani ya dakika 90?
Mimi naamini siku zote Matokeo yakiwa mabaya au sio mazuri kwa mtu, ingekuwa lazima itakuwa nyingi. Lakini lazima tukubali haya ni matokeo ya mpira ambayo yalofanyaje, yaliyotokea. Na hii ndio timu yetu ya taifa ambayo iliyofanyaje, iliyoitwa. Sisi kama Watanzania, kama ulivyoona, tumekuja kusupport. Ukitaka kuangalia fulani alikuwepo, fulani hakuwepo. Mwaka jana tuna akina Samatta, mwaka jana tuna akina Simon Msuva. Tumefungwa na Uganda, wapo. Tumefungwa na Uganda, wapo. Kikubwa lazima tuseme kwamba matokeo ambayo sio mazuri, Watanzania tukupendeza, lakini otherwise tuendelee kuunga mkono timu yetu. Mimi na mimi tutafanya vizuri zaidi.
Turudi kiwanjani, eneo la katikati la Taifa Stars hii leo halikuwa vizuri sana. Namzungumzia Himid Mao pamoja na Novatus. Nini ambacho ulikibaini na nini uliona kama mapungufu kwenye eneo hilo la kiungo wa kabali?
Kila mmoja ameshuhudia mapungufu yalikuwa makubwa, lakini kazi hii tumwachie Mohamed Morocco, kazi hii tumwachie Juma Ramadhani Mgunda, Jamhuri Kihwelo Julio, wataangalia makosa yalikuwa wapi, watarudi katika kiwanja cha mazoezi. Mimi na imani kwamba tumebakiwa kama siku 4 au 5 tucheze mechi ambayo inafanyaje inayofuata. Mimi naamini wataenda kurekebisha makosa na kuona namna ambayo tuna game standard, mambo yanakwenda vizuri. Lakini kila mmoja Mtanzania ameona namna ambavyo timu ilivyofanyaje ilivyocheza, walimu wenyewe wameona namna ambavyo timu ilivyofanyaje ilivyocheza. Mimi naamini kuna marekebisho makubwa yatakwenda kufanyika na inshallah tuendelea vizuri.
Mabadiliko ya Nickson Kibabage kumuingiza Pascal Msindo yaliongeza nini kwenye kikosi cha Taifa Stars?
Mimi naamini walimu ndio walikaa na timu, walimu ndio wamefanya mazoezi na wachezaji, wanajua wachezaji namna ambavyo wamefanyaje walivyoamka. Wao wamekwenda kufanya marekebisho kwa mwalimu. Mimi naamini siku zote mwalimu akienda kufanya marekebisho kwenye timu, dhamira ndani yake timu kwenda kufanya nini vizuri. Lakini siku zote unaweza kufikiria katika kichwa kwamba nikimuingiza huyu anaweza kwenda kunipa kitu, lakini mwisho wa siku kufanyaje kashindwa kupata. Kwa hiyo ni mageuzi ambayo yamefanyika na mwalimu. Kimsingi huwa anasema siku zote tuendelee kusupport, tuendelee kuunga mkono. Walimu wameona, mimi na imani kwamba tutafanya marekebisho.
Kulikuwa kuna milioni 5 za goli la mama, lakini milioni 5 nyingine kama watafunga mabao matatu, ambapo Simba itatoa milioni 5, Young Africans pamoja na Azam Football Club. Zote hizo wamezikosa.
Na moja ambalo nataka kuzungumza, tunapoamua kuweka ahadi kwa vijana hawa, tusiwaahidi kabla ya mechi. Tunawabebesha mizigo miwili katika vichwa vyao. Moja, tunawabebesha kufikiria namna ambavyo wanapataje ushindi, lakini cha pili tunawabebesha namna ambavyo wanagawana pesa kabla hawajafanyaje, hawajapata.
Hawajazipata.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanaotoa hizi ahadi, wao wanawapa vijana motisha baada ya mechi kufanyaje kwisha. Mazingira ya Kitanzania yanajulikana. Unapokwenda kumwahidi mchezaji yuko uwanjani tayari ameshanunua kiwanja pamoja na nini na gari, kwa hiyo unamtoa katika nini, katika reli. Kikubwa ni jambo jema, lakini niwaombe sana hizi ahadi zio zinaahidiwa baada ya mechi kufanyaje kuchezwa. Tusiahidi vijana kabla ya mechi.
Lakini morali ni muhimu kabla ya mechi ili
Sijaikataa, nimesema morali tu tunawapa baada ya mechi kufanyaje kupata matokeo. Tunapoenda kuwapa morali kabla ya matokeo, maana yake kuna mzigo mwingine tunaongezea ndani ya vichwa vyao. Wanapiga hesabu ya kutoa, ya kugawanya na nini na kwenda kununua baada ya kupata nini pesa. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanaweza kutoka kwenye jambo la nini la msingi. Zawadi hizi ziwepo, lakini baada ya nini matokeo.
matokeo haya yanakuwa ni sehemu ya sababu ama kigezo cha Watanzania wengi kutokuwa wazalendo kujitokeza kiwanjani kusapoti timu yao ya taifa pindi inapokuwa uwanjani.
Kimsingi Watanzania wanapokuja kuisupport timu yao hakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Walipo.